Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin nabii umihi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, kwa mapenzi yake subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tutakuanza ama tunakwenda kuanza ufafanuzi wa kina kabisa katika mti ambao wataalamu wanaita lufyambo. Watu wa kanda katikati hapa ambao tunaweza kusema Singida na sehemu nyingine hapa hapo kati, wao wanasema huu ni msikesike, wengine wanaita macho ya simba na majina mengine tofauti tofauti. Lakini wao watu wa pwani wanasema huu unaitwa mkalanga au mladhaladha, wengine wana majina yao tofauti tofauti. Lakini insha Allah mti huu una kazi zipi, au mti huu tunautumiaje kwa wale ambao si tuliojaliwa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini niwaambie mti huu ni mti ambao huogopwa sana katika upande wa kichawi. Yaani ni mti mujarabu sana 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 katika kuharibu ama kuvuruga mbinu za kichawi. Utatumia nini? Endapo ukijiona ama ukihisi mwili wako una chale za wanga au wachawi wanakuona, utaona mtu mfano nakwambia mimi nikifanya kitu naishia hapa tu, mwisho wa siku labda kinaanza vizuri, mwisho wa siku akitimii kwa uzuri, au sifikizi yale malengo ambayo mimi nilikuwa nakusudia. Aidha kama Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala hajapenda hicho kitu ufanikiwe, basi nyuma yako ujue kuna watu wanakufuatilia, hata kama usipotangaza kwamba sasa una lengo hili una lengo lile, kwamba kuna watu wanakuremote na hicho kitu kinachoitwa nini, ujue hizo ndio chale za wanga. Kuna chale za aina nyingi sana. So sawa, Kuna watu ambao wanaonekana ni wachawi kwenye mji. Unashangaa mtu ni mtu anakuambia ah, wewe ni mtu fulani, mimi nakuogopa wewe si fulani. Si maana kwamba ni wachawi kweli au vipi? Sometimes inawezekana watu wamekuchanja wewe uonekane vibaya. Lakini kuna watu wengine magonjwa ya mara kwa mara, leo kidogo mara kaumwa hiki, mara katoka huku kaumwa hivi, anatibiwa, wataka wanapona, yeye yako pale pale. Kwa nini? Wanga wanamtazama, wanamwangalia, wanamjua anaenda wapi, anafanya nini, anafanya vile. Basi wao wakiona kaenda kwa mtaalamu wanamwacha atumia dawa, akimaliza wanamweka kitu kingine. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa athari. Lakini athari nyingine hasa kwenye upande wa maendeleo kwenye maisha, unashangaa mtu unatamani kufanikisha mambo mbalimbali, unaona kabisa mbona hili mimi naliweza, lakini mwisho wa siku hili limeingilia kule, hujui. Mwisho wa siku waingia kwenye madeni, waingia kwenye chuki, waingia kwenye hasma mbalimbali, waingia kwenye mitihani ambao usijua mwanzo wala mwisho. Sasa njia rahisi kabisa, hautumii kiwembe, hautumii kuku, hautumii sijui madawa, hautumii nini, ni kwenda tu katika huu mti wa lufyambo au mti mladhaladha na kimchele chako. Ukifika pale, omba katika ule mti, sema ya Rabbi, wewe ndio umeumba huu mti na huu mti wewe unakuabudu kama ulivyosema kwamba miti yote na viumbe vyote vilivyokuwa ardhini na mbinguni vinakusabihi wewe. Sasa mimi natoa sadaka hapa kwa viumbe wote unaizunguka mti, mimi nafuata dawa hapa kwa ajili ya kadha na kadha. Utaelezea mambo yako au usema tu mimi nafuata dawa kwa ajili ya kila jambo. Basi ukitumia dawa hiyo ukaja nyumbani ukachukua vile utachuma ile minani yake ni majani au mikamba kamba yake, kisha ukija nenda kachambue, twanga vizuri, au unaweza ukatwanga tu hivyo na kamba kamba zake zile, ule unga wake ama ile dawa yako sasa utahifadhi vizuri, kisha tumia kuoga asubuhi na usiku, asubuhi na usiku. Haitapita siku 5 au haitopita siku 7, isipokuwa kila kiathari cha uchawi katika mwili wako kitakuwa kimeondoka. Hata kama walikufunga usionekane labda kazini, usionekane labda kwenye maisha, watu wasikuoe, wengine wanaofungwa au wanafanyiwa uchawi wa chale fulani kwa ajili ya kuingizwa kwenye mitihani mbalimbali. Basi kwa mapenzi yake Allah tabaraka wa taala, hiyo dawa ni mujarabu sana sana sana. Lakini sehemu nyingine, huu mti wa lufyambo unaingia katika kusafisha nyota. So sawa, huu mti vile vile unaingia katika kusafisha nyota. Endapo wewe unatamani kusafisha nyota yako, watu wakusikilize, watu wakae na wewe, watu wakukubali, watu wakufanyie kila kitu, basi nenda kachukue hayo majani ya lufyambo kama nilivyokuelekeza. Ukisha tumia sasa, utaoga kwa kutumia kama kawaida, utaoga asubuhi, utaoga mchana, utaoga asubuhi, utaoga mchana, lakini siku ya mwisho unatakiwa uoge kwa mule kwenye maji yako uweke pesa. So sawa, pesa yoyote ile nyeupe Alafu yale maji yatakayobakia na ile pesa naenda kamwage njia panda, kwa nia kwamba hapa watu watoka huku watoka kule, lakini wakifika hapo wengine wanafarakana, mwingine anaenda huku anaenda kule. Sasa mimi kwa mapenzi yako Mwenyezi Mungu nimekuja kufarakana na mitihani yote, nataka nikitoka hapa basi nyota zangu mambo yangu yakae sawa. Basi kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, utashangaa mtu hata alikuwa ubali kazi, mipango utakuta inaenda kwa uwezo wake mwenyewe Allah Tabaraka wa Taala. Lakini Lufyambo ina watu wengi wanaoamini sana katika masuala mbalimbali ya kuongeza nguvu, hasa wale wanaume ambao wanatamani kuwa na uwezo mzuri katika masuala yake ya ndoa, basi akachukue tu mizizi yake atachukua ataiweka kwenye jua kidogo tu, au sehemu yote ipate kujinyauka tu, yani asichukue mibichi sana wala asiache ikauke, iwe kati na kati, atumie tu hiyo kutafuna kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu huyu atakuwa na uwezo mkubwa sana, na hata kama mbegu zake labda zilikuwa zina uwezo wa kuzalisha, kwa sababu kuna watu ambao wana mbegu vizuri, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawajalia kuwa na uwezo wa kuzalisha mbegu zake, basi kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu mbegu hizo zinaweza zikawa asbabi za kupata kitoto. Lakini vile vile kuna watu ambao wana mbegu lakini mbegu zao si nyingi. Sasa wewe ushangaa, unaweza kuonana na mtu akwambia mimi mbegu zangu bwana naweza nikatoka hata mwenyewe sijui kama zimetoka. Au anaweza kukutana na mke wake huko akwambia kwani tayari au bado? Ukiwa na namna hiyo basi ujue wewe una shida. Sasa ili ujisaidie, chukua haya majani ya Lufyambo, changanya vizuri, nenda katafute nazi, mwambie kutengeneze, chukua tui la kwanza ile, chukua nazi ikune vizuri, kamua tui moja, changanya na haya maji ya Lufyambo, kunywa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utashangaa kijiji kitapoweza kutoka kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa ufafanuzi huu niishie hapa kwanza, lakini tutakuja kuendelea na sehemu nyingine, insha Allahu Taala. Ni mti ambao wenye maajabu mengi, unatumika kwenye biashara, unatumika kwenye mahaba, unatumika katika masuala makali makali, wengine wanatumia kwenye kinga, unatumika kwamba mtu ukitaka nyumba yako wachawi wakija wakuone ule mji watu muda wote wako macho, unatumia huu mti vile vile. Wanatumika wengine kwenye kufunga mashughuli, lakini vile vile unaweza mti huu ukafunga watu wakaona wakalegea kwenye mji. Kwa mfano labda unatamani kwenda kuoa sehemu fulani, lakini kila ukitaka wanakuletea letea uswahili, basi unaweza ukautumia huu mti vizuri na watu pale wakatulia na ukafanya jambo lako biiznillah tabaraka wa taala. Inshallah usikose na vitabu Mwalimu Buka popote pale ulipo, unaweza ukaipata. Lakini kidogo huu mti umezungumzwa katika Ngome ya Tiba, na hata Ngome ya Tiba namba 2 vile vile utakuwa huu mti inshallah. Wewe kwa mwenye kuhitaji elimu mbalimbali unaweza ukapata hivyo vitabu ukauona Lufyambo na maajabu mengine na mengine na mengine, lakini unaweza ukavipata vitabu popote palipo duniani kwa ofa kabisa kabisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.